Hiyo hela na umpatie kofia. Kilgoris hoye! Wacha nione wale ambao wametukaribisha hapa Kilgoris. Kilgoris, Kilgoris, Kilgoris. Kilgoris tumekuja leo. Na mimi leo nilikuja kwa mwaliko wa wanachungwa hapa Kilgoris. Walisema ya kwamba wako na ofisi pale, tuje tufungue ile ofisi. Na tukasema ya kwamba hatuwezi fungua ofisi tu na tutoke. Tutafungua ofisi, tutaongea na watu hapa bus park, alafu tutaenda Oldanyati ambayo kuna function ya Stephen Letoo ako nayo pale ya empowerment, tufanye empowerment pale. Na tumekuja kusema ya kwamba sisi kama chama cha Chungwa, ambaye ndiyo chama cha baba na chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, chama iko imara na imesimama. Kuna wale ambao wanafikiria na wanadhani ati wakati baba alituacha, ati sasa kwa sababu baba ametuacha, ati chama cha ODM inafifia. Nyinyi watu wa Kilgoris mumetembea na baba mwendo mrefu. Watu wa Narok County wametembea na Raila Amolo Odinga kuanzia mwanzo. Nyinyi mlipenda baba na baba aliwapenda. Na baba alisimamia watu wa minorities wote hapa Kenya. Na hiyo ndio chama cha ODM inasimamia. Sisi kama wanachungwa hatuwezi kuwa na upatanisho na mtu yoyote ambaye anashughulikia ati yeye anapenda kabila kubwa na hapendi kabila ndogo. Kwa sababu foundation of the ODM party is in welcoming every minority. Hiyo ndio kwa sababu chama cha Chungwa, ukiangalia serikali za chama cha Chungwa, ukianza Wajir, hiyo ni ODM. Ukienda Garissa, hiyo ni ODM. Ukienda Kilifi, hiyo ni ODM. Ukienda Mombasa, hiyo ni ODM. Tana River, ODM. Kajiado, ODM. Busia, ODM. Vihiga, ODM. Kakamega, ODM. Kisii, ODM. Homa Bay, ODM. Migori na Siaya, na watu wote wa Kenya wako ndani ya chama cha Chungwa. Na Chungwa inasimamia every minority person. Na sisi tunataka tuseme ya kwamba hapa Narok na hapa Kilgoris, mara hii ambayo tunaenda uchaguzi, tunataka kuwaomba kama wana Narok na wana Kilgoris, sisi tunataka tuzidi kuzungumzia yale maneno ambayo ODM imesimamia hii miaka yote. Mambo ya constitutionalism, mambo ya kazi kwa vijana wetu, mambo ya kuinua kina mama, mambo ya industries, mambo ya kila kijana kuwe na pesa mfukoni. Hata akiongea na msichana, msichana muangalie vizuri. Si ati unakaa tu ndee, hauna kitu pale kwa mfuko, unatembea, hata ukisema dem ni aje anakwambia bana, bow your story. Those are our values as a party. Na hakuna siku tutawacha hizo values. Saa hii kama chama cha Chungwa tulifanya uamuzi in consultation with our people and our members ya kwamba tukae pale ndani ya broad-based government, kwa sababu pale ndani ya broad-based government ni serikali ambayo imejali kila mahali hapa Kenya, si pande zingine tu. Mimi nimetembea hapa Kilgoris, hapa opposite hii soko inaitwa aje? Municipal market ya Kilgoris, si ndio hii inajengwa? Inajengwa na nani? Inajengwa na Ruto. Hii ni soko yake hii. Kuna mtu alijenga soko hapa Kilgoris hapo awali? Kuna mtu alikuja kujenga soko ya gorofa? Si kuna watu walifikiria gorofa zikae kwingine na huku zikae mabati mabati, si ndio? Lakini hapa ndani ya broad-based government, kila mahali hapa Kenya, vile Narok inaendelea, vile Kilgoris inaendelea, ndio vile Kajiado inaendelea, ndio vile Kilifi inaendelea, ndio vile Makueni inaendelea. Every part of this country is part of Kenya. Hiyo ndio kwa sababu tumesema kama wanachungwa tukae pale ndani ya broad base. Nyinyi wanachungwa wa Kilgoris mnasemaje? Tukae pale ndani ya broad base. Tusimame imara hapo ndani. Tukae ndani ya two term hapo. Tupatie William Ruto two term hapo. Wale wanasema tupatie William Ruto two term hapo, wacha nione kwa mkono. Na kama wanachungwa tumesema tukienda negotiation, hivi ndio tuta negotiate. Sisi tumekubali ya kwamba UDA kwa sababu wako na president, tuunge president mkono. Lakini ikikuja kwa kiti ya deputy president, lazima ije kwa chama cha ODM.
Kwa chama cha ODM, sisi tunajua tuko na jamii zote hapa ndani ya chama cha ODM. Tukishapata kiti tutakaa kwa meza. Tutasema Wamasai wako na nini hapa, Waluhya wako na nini hapa, Wakisii wako na nini hapa, Wacoast wako na nini hapa. Kila kabila hii Kenya ambayo iko katika chama cha ODM itapata kitu ndani ya chama cha ODM tukifanya negotiation na UDA. Nyinyi mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Ikuwe 50-50. Wale wakipata 50, ODM pia ipate 50. Alafu tuingie ndani ya power. Wangapi wanasema hatuwezi kaa bila nini? Hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? Wale wanataka power nifanyie kofia namna hii, namna hii, namna hii. Na wacha niwaambie, power hatutafuti juu ya viongozi. Power tunatafuta ndio wananchi wapate usaidizi. Tunatafuta power ndio tufanye mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya agriculture, mambo ya kuweka pesa kwa mfuko. Nyinyi mmekubali? Tuko pamoja Kilgoris. Kilgoris hoye! Kilgoris hoye! Tuko na viongozi hapa wengi sana. Umeona wale viongozi wa hapa Kilgoris na Narok ambao walikuwa wanapanga mkutano huu, imesimama imara. Hapa tuko na aspirants.